Rai kwa Watanzania wote, tulaani vitendo vya aina hii. Na pili, tuepuke kuchukua sheria mikononi. La tatu, tutoe fursa kwa vyombo vyetu vilivyokabidhiwa majukumu ya masuala ya ulinzi na usalama yafanye majukumu yao, tena yakiwa na imani kamili ya wananchi wao. Tuwe na imani navyo. Vyombo vyetu vimeanzishwa kwa mujibu wa sheria na vinafanya kazi nzuri, mfumo mzuri wa sheria. Tuache vyombo vifanye kazi yake na tuache sheria ifate mkondo wake.